Shemeji huyo.
Oh, shemeji karibu.
Kumbe nimekuotea.
Karibu sana shemeji.
Asante, habari za saizi?
Safi.
Ndio, naona kazi kazi.
Sasa tunafanyaje shemeji?
Ndio.
Karibu.
Asante sana shemeji. Ndio shemeji, habari za hapa?
Safi, karibu shemeji.
Asante. Habari za majukumu na familia?
Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu wazima.
Ndio.
Vipi mwenzangu kwa nyumbani anaendeleaje?
Ajambo.
Vipi, kwani mambo yake bado hajaacha?
Shemeji, na afadhali angeacha. Lakini yule sidhani kama atakuja kuacha. Vipi mwenzangu yupo ndani?
Mwenzako leo nilipotoka niliacha hapo na amelala. Sasa hivi nimerudi nimekuta mlango umefungwa, nitakuwa ametoka.
Huyu bwana kupotea. Basi sawa, mimi ngoja nikamwangalie kwanza pale kijiweni pale, naona. Pale sijapita. Na kwenye simu yake najaribu kumpigia hapo, simpati.
Sawa, haina shida shemeji, karibu.
Asante sana shemeji.
Haya, karibu shemeji.
Asante. Nafikiri nitakuja kula chakula cha mchana hapa sasa. Kaza kwa saa huyo na mimi pia niwepo. Nitakuja naye bwana.
Haya shemeji, karibu.
Asante sana.
Wewe naye shoga yangu umezidi kuona mfanyeni mwanaume ni mazito.
Bora useme wewe, maana nikiongea mimi hata sieleweki kwa binti huyu.
Jamani, nyinyi mbona mko hivyo eh? Yaani kila siku kila siku stori zenyewe ndo hizi hizi. Hujua nimewachoka eh? Wewe yule mwanaume nimemkataa mara ngapi eh? Mwanaume king'ang'anizi, yaani utafikiri ruba. Mwacheni ateseke, mtaongea mpaka kozi wakauke.
Hiyo sio sababu rafiki yangu.
Mimi hata sijali.
Yule mwanaume kakupenda, kakung'ang'ania. Kwani unafanya hivyo mpaka unamtesa mwenzako? Unamuumiza tu kijana wa watu. Hivi tu kila ukimuona hadi unamuonea huruma. Si ndivyo rafiki yangu?
Ni kweli shoga yangu.
Yule mwanaume kakupenda shoga yangu, sisi tunakushauri uwe naye.
Jamani, hamna cha kuongea, hamna kazi za kufanya, basi tutawanyike.
Sasa tunakushauri uwe naye.
Ah, mniache bana, mniache. Kila siku stori zenyewe ndo hizo.
Bwana tumemshauri ashauriki.
Ah.
Hebu tumwache.
Bwana Likokoma.
Ndio.
Aisee. Ndio mambo yamekuwa tofauti kabisa.
Kaka, mimi nakushangaa kwanza wewe ndio unajua leo. Kaka, ile swali mimi nilikuwa najua muda. Na mpaka dakika kaka unavyoniona hapa pale ofisini nishachafua sana. Yaani mpaka sasa hivi hapa na naibu hata kuingia pale ofisini kwa sababu shalichafua.
Kwa hiyo rafiki yangu ulikuwa unafahamu, kwa hiyo ukaamua kuniacha tu.
Sasa ningekwambia mimi ningeonekana mimi ni mnafiki. Nilitaka wewe mwenyewe pia ushuhudie kwa macho yako ili sasa tukae hapa mezani hapa tuanze kudiscuss ile swali tunalifanyaje.
Sasa nimekoma.
Wewe Tausi? Tausi, hebu rudi hapa. Njoo hapa Tausi. Kaka, wanawake sisi kaka hata aibu hawana. Hivi Tausi wewe mke wangu wewe si umetukuta sisi hapa tumekaa hapa wageni, kuna mgeni hapa kakaa hapa. Unashindwa kumsalimia kweli mke wangu?
Kwa hiyo nyinyi hamjaniona eh? Mimi nitoke nilikotoka na ma stress kibao kichwani, nifike hapa, habari shemeji, habari mume wangu. Ha? Hiyo salamu mnanilipa mimi? We vipi wewe?
Lakini umesikia rafiki yangu? Salamu wala haina umuhimu wote sana. So msamehe tu bure, inawezekana huko alikotoka kuna mambo yamemchanganya. Kwa hiyo ndio kama hivyo. Unajua binadamu sio hatujatimia. Kila mmoja ana kuna jinsi alivyozaliwa. Kwa hiyo tumsamehe tu bure.
Kaka usimtetee kaka.
Hapana.
Hamna.
Sio kama mtetee ndio hivyo, inawezekana hapo kuna mambo yamechanganyikiwa yani. Unajua binadamu hatuwezi kuwa sawa.
Kaka ameondoka asubuhi, hajanijulia hali. Sasa hivi anarudi ananikuta niko na mgeni, anashindwa kukusalimia wewe. Heshima gani sasa?
Labda tu amevurugwa.
Nikujulia hiyo babangu mzazi, nikujulia hiyo babangu mzazi.
Kaka wewe mwanamke kaka mimi najuta kumuoa mwanamke, najuta mimi.
Eh, niache, niache.
Hapana, vumilia.
Hapo usinijibu mimi kaka, usinijibu mimi.
Kaka, sikiliza bwana.
Kaka naomba niache nifundishe kwanza adabu mwanamke.
Sikiliza la msikie. Sasa ufanye nini eh? Unataka kufanya nini? Subiri kwanza msikie. Subiri kwanza.
Nifundishe adabu mwanamke.
Subiri, au na mtoto wa kike kakaangu, sawa? Lazima uwe makini, sawa? Wewe ni mwanaume. Sasa ukaanza tena mwanzo kupigana tena hapa. Mbona mnaleta picha mbaya?
Kaka mwanamke hata aibu hana kaka, hata aibu.
Wewe cha adabu unachoshangaa hapa kitu gani kupitia wewe? Eh? Nani asio mjua tabia zake hapa?
Kaka mbele ya mgeni kaka.
Eh? Ah. Sasa mtapigana hapo kwa ajili ya salamu tu rafiki yangu. Wewe mke wangu bwana Likokoma, yani yale ameyataka mwenyewe. Mimi sasa hivi wewe namwacha tu namwangalia tu. Umeona? Sababu kama kumshauri nimemshauri mara nyingi sana lakini anielewi. Kwa hiyo yale ndo malipo yake. Na pale hamna mwanamke pale.
Yaani pale ameoa tapata kabisa, hamna mwanamke kabisa pale. Yaani mke wangu tegemea siku moja bado unamkuta ndani mwana amekufa. Yaani pale ameoa.
Na yule si ndo anajifanya hivyo kichaa.
Pale ameoa tapata.
Anajifanya dokta ya kutibu watu wasioeleweka.
Basi atibu na lile, atibu na tapata lile. Maana pale hamna kazi kabisa.
Nacheka kama mazuri, namuonea huruma sana shemeji yangu.
Jasmine mwanangu. Sio muda wote mimi nikaa na mama yako, muda wote kata kuja tukakaa tu miguuni. Ah. Niache kwanza muda ongee, niwe naongea na mama yako kwanza. Umesikia mwanangu? Haya, chukua kwanza daftari kaweke ndani. Umesikia? Mimi sasa nataka niongee na mama yako. Sawa? Haya, kaweke ndani. Sio muda wote mama, mama, mama niachege muda na mimi niongee na mama yako mwanangu. Ah. Basi ndio hivyo mke wangu. Hayo mambo tumwache tu mwenyewe. Apambane nayo. Na yeye ndio malipo, yeye ndio malipo aliyokuwa anayataka.
Kwa hiyo Tausi mke wangu, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umeshindwa kubadilika, si ndio? Mambo gani sasa ulinifanyia pale mbele ya rafiki yangu? Na unajua kwamba ni mgeni.
Kwa wewe kuniita kwako kote hapa ulikuwa unanitia huo upuzi au?
Tausi, huu ni upuzi.
Ni upuzi.
Tausi, badilika mke wangu. Hayo sio maisha.
Hivi wewe mwanaume, eh? Ulisahau kitu ambacho tuliahidiana mimi na wewe? Si ulikubali mwenyewe masharti ya mimi kuwa utaniacha huru, utakuwa unifuatilii, maisha naishi mimi, wewe utakuwa una enjoy tu. Eh? Kwa nini leo nibadilike? Likokoma, nimechoshwa na usumbufu wako. Si nishakwambia sikutaki. Mbona hutaki kunielewa tu?
Tausi, sio kwamba sikuelewi. Nakuelewa vizuri, lakini moyo wangu hauhitaji kukaa mbali na wewe. Nakupenda sana Tausi.
Sasa nisikilize kwa makini na unielewe. Sio nafurahishwa tu na maisha ninayoishi, bali napenda kuwa huru bila kubanwa na mtu yoyote. Kama utakubali niwe ndani ya ndoa, niishi maisha ya uhuru pasipo kubanwa. Sawa? Sawa? Sawa?
Sawa Tausi, nimekubali. Tausi, sio kwamba nimesahau, lakini mimi nilikukubalia vile nikiwa naamini kwamba Tausi utabadilika. Nilitaka nikupe nafasi ili ukishaingia katika ndoa labda unaweza ukavutiwa kidogo na mimi mke wangu.
Hivi wewe toka lini ulisikia simba anakuwaga nyani? Eh? Toka lini ulisikia simba anakuwa nyani? Kwa hiyo ulihisi mimi nitabadilika, nitakupenda? Sina kazi za kufanya eh? Kama una cha kuongea niache zangu mimi. Kwanza kesho kuna sehemu nataka kwenda mimi. Nataka niende huko kwenye birthday nikasasambue. Eh.
Sasa mke wangu Tausi, ndio kwanza unajua kwamba kesho ni siku ya weekend. Ndio siku yangu mimi ambayo napumzika, siendi kazini. Natarajia kwamba nikikaa hapa nyumbani basi nikae na mke wangu. Unataka kuondoka, unataka kwenda wapi?
Baba wewe.
Usifanye hivyo bwana.
Hivi wewe una akili timamu? Wewe umekuwa sanamu la maonyesho humo ndani. Mimi nikae kutwa mzima nikutazame wewe tu, niache kwenda kutafuta pesa huko nikuangalie wewe. Vihela vyako vyenyewe vidogo, havikizi mahitaji yangu. Eh, bado nataka nikae hapa. Sijakuomba simu, sijakuomba iPhone macho matatu umeshindwa kunipa wewe. Niache nikatafute huko pesa. Tena siku nyingine kama una cha kuongea, eh? Chizi nione kwa.
Ndugu yangu bwana Likokoma. Labda bwana nikwambie kitu. Ndugu yangu, yani nakuomba sasa hivi haina haja ya kujiuliza maswali mara mbili mbili. Sawa? Yaani kwa hiyo maisha unayoishi ndugu yangu, yaani mimi nadhani itatokea siku utakuta mle ndani umekauka. Maana nadhani yani maisha yako jinsi unavyoishi Naweza kukuta pale hata kama kwa tatizo lolote ile, shemeji hawezi kukusaidia. Hana msaada wowote ile kwako. Kwa hiyo mzee anatakiwa uchange, uwe makini. Sawa? Sababu kitabu kama umekisoma ndugu yangu, umekisoma na hujakielewa, sawa? Cha nini uking'ang'ania, unaachana nacho. Eh? Usije kuwa kama bahari mfu bwana.
Bahari mfu.
Ndio.
Kaka na maneno sana bwana. Sasa bahari mfu unamaanisha nini sasa?
Sikiliza bwana Likokoma, nadhani utanielewa tu. Bahari mfu yani ni bahari ambayo inapokea tu, ina mito mingi ambayo inaingia kwenye bahari pasipo yeye kutoa. Kwa hiyo bahari haina mito ya kutolea. Sawa? Kwa hiyo maana ile bahari inakuta inachukua tu uchafu wa mto huu, wa mto huu pasipo kutoa uchafu. Umeona? Na ndio hili nasemea yani hata maneno hata muenda labda shemeji pale nyumbani. Anaweza akachukua magonjwa kukuletea wewe. Umeona? Matatizo mengi anakujazia wewe. Umeona? Kwa hiyo nadhani umenielewa.
Kaka bwana Kalalichi.
Ndio.
Mimi kaka nimekuelewa sana.
Ndio.
Kaka asante sana bwana.
Nashukuru sana kama umenielewa.
Kaka, dunia sasa hivi ni afadhali mtu akakunyima pesa kuliko kukunyima ushauri.
Ndio.
Kaka asante sana kaka.
Haina shida. Wewe mimi ndugu yangu. Mimi sipendi kuona unaishi maisha kama hayo.
Kaka nitalifanyia kazi hili.
Sawa? Mimi nashukuru, nadhani umenielewa. Kwa hiyo mimi naomba uniruhusu niondoke.
Kaka asante sana bwana.
Na haina shida.
Kaka mpaka nakonda.
Ah. Madogo tu hayo.
Nasma.
Oh, Likokoma.
Ehe, odi.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante, mambo.
Kwa mambo?
Safi mzima.
Mimi mzima. Karibu.
Naona safari kidogo.
Rafiki yangu hapa Anita kanipigia simu anajisikia vibaya kwa nilikuwa naenda kumuona.
Aha.
Karibu. Wewe kuchukulie kiti ukae.
Amna. Amna. Wala sichelewi sana.
Karibu kae.
Sichelewi sana.
Ah, karibu basi.
Asante sana. Sichelewi sana. Sababu unaenda kumwangalia mgonjwa sasa, kwa nini kucheleweshe sasa?
Kwa nini uchelewe?
Ila sasa mimi nimekuja hapa na mazungumzo kidogo na wewe.
Ah.
Sijui tunaweza tukakaa pembeni kidogo tukazungumza.
Na mimi?
Wewe.
Ah, hamna shida.
Nasma.
Babe.
Kwanza naomba nisamehe sana kwa sababu nimekuharibia ratiba zako. Najua muda kama ungekuwa uko njiani unaelekea kwenda kumwangalia mgonjwa. Nisamehe sana.
Hamna shida.
Lakini pia ujio huu unakuja kuulizia ile ofa ambayo tulikuwa tumezungumza juzi. Bado je, iko mezani au umeshaitoa? Ile ofa ya kutaka kuwa na mimi. Au kuna mtu umempatia?
Kwa nini umeniuliza hivi?
Na labda ujue hatujakutana jana juzi nafikiri labda kuna mtu mwingine ashakuja ushampa ofa.
Hapana, Likokoma. Nilikuwa nikiongea vile nikimaanisha nakupenda sana Likokoma. Ila tu nilikuwa naheshimu ndoa yako. Nakupenda sana.
Jana ulizingua kinoma mshikaji wangu.
Hamna bwana, mambo yalikuwa mengi, nilibanwa. Ila leo fresh.
Hizo kisoli kingi, leo fresh leo fresh. Muda gani sasa unatokea?
Nipe kama saa mawili hivi kila kitu kitakuwa fresh.
Kweli? Sasa ngoja sasa saa ngapi? Afu wewe ndio hivyo tena stori nyingi.
Hamna, usijali.
Au sio? Oya mshikaji wako mambo yashaingiliana.
Ah, achana naye, tutaenda kumaliza naye nyumbani. Mbona vile sasa?
Na katupita kama hajatuona.
Sio kawaida yake.
Itakuwaje?
Hii wewe. Ndo nini hivyo? Kwenye simu upatikani, SMS zangu ujibu.
Kwenu haupo au ndo ushaniacha?
Ah, hapana. Sema nini, nilipata safari ya ghafla kidogo. Kwa nikashindwa hata kukuaga. Kwa hiyo naomba tu unisamehe.
Sawa.
Baadaye.
Walikokoma. Tatizo nini?
Kuna nini?
Sikuelewi. Siku hizi umebadilika, ueleweki. Tatizo nini kwanza?
Kwani vipi? Kwa nini?
Ah. Bana, naomba uniache, nitakutafuta baadaye, sawa?
Vipi lakini uko sawa lakini?
Niko sawa, usijali.
Poa. Hana no.
Sawa bana. Yaani simuelewi, sijui ana tatizo gani. Amebadilika. Au ndo Mungu kashanicheka na mimi. Yaani mwenzenu, shoga zangu, Likokoma hata simuelewi. Sasa hivi amebadilika, yani hata sielewi kwa nini. Yaani sasa hivi hata akinikuta na mwanaume barabarani, ananipita tu, aniulizi. Yaani sijui nimeshaibiwa, mimi mwenzenu hata sielewi.
Shoga yangu, huyo mwanaume humpendi, unaumiza kichwa cha nini? Mtu simpendi, sasa umwache tu. Eti shoga yangu anakuumiza kichwa wa nini?
Kweli?
Wanaume si wapo wengi bwana.
Hivi mnadhani kuachana na Likokoma ni kazi rahisi? Hivi nitampata wapi mwanaume kama yeye? Mwanaume ambaye namchiti, aongei, mwanaume ambaye ananiendo, namfanyia vitu vya ajabu, afu mnanishauri nimwache? Ah, hilo haliwezekani. Mimi siwezi kumwacha. Wewe namwachaje?
Huyo mwanaume achana naye shoga yangu. Wanaume wako wengi. Eti shoga yangu, wanaume wako wengi.
Kweli.
Sasa unang'ang'ania wa nini? Shoga yangu mimi nakushauri, huyo Likokoma achana naye.
Godi.
Oh, Likokoma karibu.
Nasma, mambo.
Kwa mambo.
Sawa, shemeji mambo.
Salama, karibu.
Asante sana.
Umefuata nini hapa? Tangu lini unakuja kwa Nasma?
Tausi, mimi nafikiri wewe ndio ambaye haufahamu kitu gani ambacho kimenileta hapa. Lakini pia niseme asante sana kwa kukuta hapo, kwa sababu utakuwa hujanipa kazi sana kukutambulisha kitu gani ambacho kinataka kitokee sasa hivi. Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Siku zote usichokipenda wewe, kuna mwingine anakipenda. Tausi, mimi haukunipenda, lakini Nasma mimi alinipenda kwa dhati sana. Nasma alinipenda mimi. Nasma ndio mwanamke ambaye alinipenda mimi bila kunipa masharti ya aina yoyote. Nasma,
Habari Likokoma.
nimekufuata wewe mke wangu.
We huyu ni mume wangu.
Kwani wewe nini? Wewe ulikuwa mpendi. Si wote tumeshapendwa.
Bibi, nakupenda mume wangu. We Likokoma,
Saki kwani nini?
Tausi, wewe ulinipenda mimi wewe?
bibi, mimi nakupenda.
Shoga yako naye kazini.
Ngoja nikwambie basi, yaani kwa siku ambazo umenibadilikia nimeumia, kumbe nakupenda mume wangu.
Tausi, sijawahi
Tuondoke basi, tuondoke.
Niache.
kukubadilikia, nitakubadilikia leo.
Sasa mpendi jamani, tuondoke.
Funga mlango tuondoke.
Baby, baby,
Unanielewa vizuri lakini eh? Unanielewa vizuri? Naongea Kiswahili.
nisaidie basi rafiki
Chali Likokoma
Wewe unasema
yangu.
kweli.
mashemeji anatoka, tuachana naye, ondoka.
Sasa pendi bwana.